Aziza, sipendi tabia yako ya kunyanyasia watoto wangu, sipendi. Kama unaona chakula chako mali, kula mwenyewe. Watoto wangu hawana shida kula. Tena ukiendelea.
Bibi we, na wewe umezidi kuzaazaa ovyo. Mwanamke unazaazaa ovyo kama paka. Jumamosi una mtoto, Jumapili una mimba. Nipishe mie huko.
Heri yangu mimi nozaza ovyo. Wewe usozaa una faida gani? Kama ulikuwa una faida mbona uliolewa ukawachika?
Hey, halo, bora ya kwangu mie niliolewa nikaachika nikatoa mkosi. Wewe ambaye mwanamke una kazi ya kuzaazaa ovyo, kila mtoto na babake humu ndani, mara Juma, mara Sumani, mara Bakari, hata waeleweki baba. Kwenda wewe.
Ehe, naona huo wivu tu wa maendeleo. Watoto wangu ndo msingi wangu, ndo faida yangu. Haya, wewe una faida gani? Alafu kwanza mimi siwezi kubishana na wewe. Mtu wenyewe una sura nzito. Kuta unasema wewe ukiolewa asubuhi mchana umeachwa. Ukiolewa mchana jioni umerudi. Ha, sura yake muone kwanza. Kama unadai talaka kinguvu.
Makubwa. We yako umeiona? Eh? Mwanamke una sura mbaya kama mwali alosauliwa mkoleni na ndugu zake. Kwenda huko.
Yaani wewe. Karibu.
Karibu kaka.
Tunapika.
Hamna kupika leo. Mimi hii miwani yako nataka nikuazime. Leo nina kigodoro changu huko.
Sawa.
Nataka niivae.
Haina shida, mimi na wewe ndugu wangu tena.
Kaka karibu kaka. Chakula kipo tayari nikuletee.
Usi umesema unauza? Shika. Shika hela, si umesema unauza?
Nini?
Chukua mahindi nigeye.
Ah.
Oh, umesema unauza.
Usishikeshike, chagua moja, uchafu bwana.
Mimi nimekanyaga mimi. Basi. Nisikilize. Hivi kwa nini mtoto usiwe ungekuwa tayari yani? Ningekuchukua ningekupeleka nyumbani tukaoana kwa wazazi na kila kitu. Mimi mtoto nakuzimia, afu mimi muni nimekuelewa yani. Ile ile.
Ah. Biashara biashara siku hizi Mungu anasaidia, sio ngumu kama zamani. Unaweza ukasema natumia ushirikina, lakini hakuna, ni Mungu.
Mimi sizungumzi biashara, nazungumzia namna gani we mtoto ulivyokuwa mzuri. Nataka nikuoe mimi kabisa, uache hii biashara ya kuuzauza mahindi.
Eh,
Haifai demu wangu, nakwambia ukweli yani mtoto.
nimekusikia, sijakuelewa vizuri, umesemaje?
Acha biashara ya kuuza mahindi, nikuoe utulie ndani, wewe upaswi kuuza hii biashara.
So soko la mabibo bwana, soko la mabibo siku hizi mzigo adimu nachukulia stilio.
Sasa kama unachukulia stilio si fresh biashara, chukulia stilio iende. Ila nazungumzia mimi moyoni kwangu, yani kama muuni nimekuelewa na kupenda, nataka nikuoe, si unajua yani.
We siku hizi sikubaliki kukopesha, walirudisha nyuma pale maskani kwenu.
Hapa mimi nimeakanyaga. Kwa hiyo hujanielewa kabisa kwamba mimi kuelewa na kuzimia muuni afu nimekufa kwako yani.
Sasa hivi ndo nimekusikia vizuri sasa. Umesemaje?
Nasemaje? Yani mimi we mtoto kiukweli yani nakupenda ile mwa mwa, yani nakupenda kabisa yani mwa wewe kwangu yani.
Unavuta bangi
Eh? Navuta bangi tena? Hapa nimeakanyaga mama. Sasa sikia pasi, we nenda na change.
nini?
Nasema nenda fresh. Bwana Mungu sijui yukoje yani. Angalia mtoto alivyokuwa mzuri hivi afu cheki alivyo, yani asikii kabisa yani. Cheki mzigo ule. Mimi mtoto mimi nakufa naye. Huyu mtoto mimi mpaka ning'ate huyu. Huyu mpaka nimng'ate, cheki mzigo ule. Da, bwana Mungu akupe vyote rafiki yangu. Kamziba tu masikio lakini mtoto kila kitu kiko vizuri huyu. Au mimi naye huyu.
Yaani ukiwa kwa mke wako mdogo, mimi hunijulie hali kwa lolote. Sio kwa heri, sio kwa shari. Hivi wewe unanichukuliaje?
Mama Shabani, nakwambia naomba uniachie.
Unanichukulia hakuna cha Mashabani.
Unajua nini shati la kitenge likijikunja Mama Shabani?
Sikuachi. Haijalishi, sikuachi.
Nitakuumiza Mama Shabani.
Huwezi kuniumiza, unifanyi chochote nakwambia. Huwezi. Yaani huwezi. Wewe mshenzi sana.
Mama! Ananing'ata! Mama ananing'ata. Mama Shabani.
Wewe nikwambie wewe ni mshenzi sana, janaume la ajabu. Tena utoke humu ndani.
Sitoki.
Utoke humu ndani, hamna kulala.
Mama Shabani, hapa ni kwetu, nakuja muda wote naotaka.
Nimekwambia hivi, haijalishi nyumbani kwenu wapi. Nakwambia hivi, na tena humu ndani leo hulali. Nakwambia haulali humu ndani.
Nitalala. Mama Shabani.
Uondoke. Nenda kalale huko bi mdogo. Yaani toka humu ndani sikuone.
Mama Shabani, asingelikuwa huyu mtoto ingekuwa nishakuondoa hapa ndani paka wabawe.
Siogopi chochote, nimekwambia ondoka humu ndani.
Nenda zako na hamna, yani usirudi, toka toka. Nenda kalale. Ili mwanaume. Toka kalale kwa toka mama kitu gani?
Mama, yaani mama Shabani ananifukuza nyumbani kwetu.
Nenda nenda na usirudi humu. Shenzi kabisa wewe, mbwa kabisa. Yaani usirudi hii nyumba hata kama ni kwenu. Kakae huko huko.
We dada, mbona iko chakula kinatoa harufu kama kimechacha?
Ndiyo dada, kimeharibika.
Hmm? Kwa nini?
Kwa sababu jana uliniambia nisiwashe friji, mama utaenda mwingi.
Kwa nini sio kipasha hicho chakula?
Gesi imeisha dada, na ulisema hauna hela kwa sasa.
Kwa hiyo malikia wangu, gesi kisha humu ndani hakupikiki, hapaliki kwa sababu tu gesi imeisha. Hmm? Oh. Unaogopa kushika mikaa, mikono yako itachafuka, sio?
Dada, wiki iliyopita ulisema hauwezi kununua mkaa kidogo kidogo mpaka ununue gunia.
Okay, kama mwanamke ulishindwa kutafuta ni njia gani salama ya kuhifadhi hicho chakula kisiharibike, hadi unaacha chakula kinaharibika hivi.
Naomba nisamehe dada.
Mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara. Huwezi kukaa unachezea pesa zangu hivyo. Iko chakula kimeharibika, ni pesa hiyo. Sijui unanielewa?
Dada, naomba nisamehe.
Nimekusamehe, lakini mwisho wa mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara wako.
Hiyo pesa ni ya umuhimu sana kwangu dada. Mwanangu yupo kijijini anaumwa, natakiwa niwatumie.
Ulisikia humu ndani mimi natoa misaada? Siku unakuja ulikutana na tangazo pale kwenye geti langu kwamba mimi natoa misaada humu ndani. So, you are here for work, darling. Ilitakiwa ufanye ambacho kimekuleta humu ndani. Chakula kuchacha humu ndani, is it my fault? Oh. Is it mine? Stamili. Chakula kuchacha humu ndani ni kosa langu mimi?
Hapana dada, hapana dada, nisamehe, sijamaanisha hivyo.
Umaanisha nini?
Sikukuelewa.
Next time usio unajibu kitu ambacho hukijui maana yake. Okay? Nimeshakwambia mwisho wa mwezi nakukata shilingi 3,000 kwenye mshahara wako. Period. Sina chochote cha kukwambia kingine.
Vipi? Mbona kama bado haupo sawa?
Mke wangu yule azoeleki. Yaani ni vitimbwi vya kila siku. Mimi naona tu ni bora nimpe talaka aende akapumzike nyumbani kwao.
Talaka tena? Ha? Hivi unadhani leo unampa talaka yule mwanamke unamwacha? So utasema umemwacha kwa sababu yangu mimi?
Mke wangu wewe unaongea tu ila hujui kuwa yule ni mwanamke wa namna gani.
Naomba umvumilie mume wangu. Usimvumilie.
Yule avumiliki mke wangu. Hivi vitimbwi vya kila siku mimi vimenichosha.
Sasa mume wangu, na tayari mna mtoto. Huoni kama mtakuwa mnamchosha mtoto na kumtesa tu?
Nimekusikia mke wangu na nimekuelewa vizuri sana. Nitajaribu kufanya hivyo.
Basi usiwaze sana sana. Nenda. Sijui namaliza kupika chakula. Nakuja sasa.
Sawa. Au nikusaidie?
Yapumzika tunamalizia.
Haya.
Usikasirike sasa, wewe umekera huko unakuja kunikasirikia na mimi kweli?
Kwa nini wewe mtoto unapenda sana kunisumbua?
Unajua mimi nakupenda sana. Na ndio maana mara zote mimi nimekuwa sichoki kukufuatilia.
Ina maana vijana wenzio hujawaona kabisa? Nikwambie kitu. Unajua mimi ni mtu mzima. Yaani wewe unaweza ukawa ni mtoto wa mwanangu. Sio mwanangu, unaweza ukawa ni mtoto wa mwanangu. Unanipenda mimi kweli na pua zangu hizi kama sketi ya solo kweli? Kabisa.
Ndio.
Utaniweza mimi? Nina mikopo mimi. Kausha damu nadaiwa. Chapchapu nadaiwa. Vikoba nadaiwa. Utaweza kweli?
Sasa kama nimeamua kukupenda, kwa nini nishindwe chochote kinachokuhusu wewe?
Kwanza hapa ninachokwambia, kama kweli wewe una hela kweli unaweza, unaniweza mimi kweli. Hebu naomba shilingi 6,500 kwanza nimtumie mama Juma hela yake.
Oh. Hiyo tu. Kwa sababu nakupenda. Nitakupa.
Yote.
Hiyo lipia vikoba unavyosema, na chinchi itakayobaki utanunulia wajukuu zangu pipi.
Kweli? Asante. Asante mume wangu. Napokaa napajua?
Ah, hapana.
Bogobogo unamjua?
Yes, namjua.
Basi Bogobogo mimi mamake mzazi.
Ah. Sawa.
Pale pale. Wewe usiogope, hata Bogobogo mwambie tu mama yako yupo, atakwambia yupo nyumbani.
Asante.
Karibu sana. Usiogope.
Asante.
Karibu. Nakupenda sana mume wangu.
Oh, nakupenda pia.
Karibu sana.
Ah. Kwa nini sikuwezi? Unajiona mtu mzima. Yaani wewe kwangu ni msichana mrembo kabisa. Yaani tutawezana. Nakupenda.
Mtakacho uvunguni sharti kuinama, mtakacha kilele sharti kusimama. Nami najionea.
Haya jamani, ya moto moto yanapita.
Kuna
Maiti maiti maiti. Jamani, yanapita yana maiti yanapita. Wewe unakopaga, wewe unakopa.
Ah, sina haja ya kukopa leo.
Nini?
Ah, mimi leo sikopa.
Ah, sikopeshi.
Sina haja ya kukopa. Ila huko napoenda huko njia hamna.
Unasema
Kuna maji mengi huko napoenda huko. Njia imefungwa, hamna njia.
sija kusikia vizuri, umesemaje?
Huko unapoenda huko njia hamna.
Awe, hapana, mimi siwezi kukukopesha. Sikopeshi.
Kwa hiyo mimi nataka nikukopeshe au sio?
Eh?
Kwa hiyo mimi nikukopee au sio?
Nini?
Haya, sasa sikiliza. Naomba nielewe tu basi, nielewe basi. Huko napoenda huko mvua imenyesha, maji yamejaa kwenye mitaro, hakupitiki. Watu wanaogelea kama kwenye swimming, yani ndani ya nyumba, lakini mtu anaenda chumbani kwake kulala na ana swimming anaogelea. Sasa usiende huko.
Ah, nishakuelewa tayari. Sasa hivi sasa ndio nimekusikia vizuri. Na mimi nimekwambiaje? Hizi 500, lingine 200. Kwa hiyo nikupe kipi? Nini?
Huko unapoenda huko kuna maji yamejaa. Sio, umeelewa? Maji yamejaa mengi tu. Kwa hiyo huko ni mafuriko mwanzo mwisho. Kwa hiyo rudi huko huko ulipotokea.
Ah, kuna wateja wengi.
Haya, masikio yako natakuonesha huko kama kuna njia.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Huyo mbona alinilipa Juma, kanilipa deni langu. Yule sio kama wewe tapeli, una shida. Mimi siwezi kukukopesha.
Sawa, sasa nisikilize. Nisikilize tu vizuri na kuelekeza tu vizuri. Sasa wewe kama unataka kubishana na mimi, endelea kubishana na mimi. Ila mimi nimekusisitiza tu vizuri, huko nakwenda kuna maji mengi. Yaani maji mengi. Unaelewa? Maji yako mengi. Kwa hiyo huko hakupitiki na wamefunga njia, wameandika huko mbele hapo. Kuna kibao hapo mbele mbele. Wameandika njia imefungwa. Sasa huko ukizidi tu kwenda huko utazama kwenye maji.
Muangalie kwanza. Mimi siwezi kukukopesha mtu kama wewe lione. Sura mbaya kauko shangazi yenu.
Sasa wewe nenda. Nenda hivyo hivyo. Utanikumbuka mimi. Nakwambia hivyo utanikumbuka. Na hayo maji yalivyojaa utarudi hapa hapa. Mimi si sura baya kaa huko washangazi. Utakuja kuona Endelee hivyo hivyo.
Yani hata haelewi. Mungu anisaidie. Ngoja tuone.
Si kama siwezi kusema, naweza paka kukesha, naziepuka lawama. Nyingine zinakondesha, atocheka na mimi, nami nitacheka naye, ugomvi siwezi mimi, bora nimpoteze.
Udugu wangu sikia, mimi natoka mara moja. Naomba uniangalizie uzao wangu huko ndani.
Makubwa mie jamani. Mie tena udugu wako ulonchamba asubuhi, ulonifezesha, ukantia aibu, na zaovya asubuhi na mchana, na watoto kama panya. Aka, sifanyi kazi hiyo. Beba begi lako ende nalo.
E bibi wewe, taratibu, sija kulazimisha. Kama utaki acha.
Kwanza ninajua kabisa unaenda kwa mchati.
Hilo ndilo loliacha.
Ah, utaniletea nini? Kama vipi nipe changu kabisa, niachie watoto wako.
Wizo, mimi nipo, eh? Mimi nipo. Yaani hapa sitoki kama unavyoniona nataka nikaangize nini? Sitoki. Siendi vikoba, siendi kausha damu, siendi popote. Kwa hiyo unaweza kumwacha tu mtoto mimi nikakaa naye.
Aziza moto mwenye damu yangu ya kupendwa pendwa. Ndio maana nakupendaga wifi yangu kipenzi changu, wifi yangu kipenzi cha kakaangu mie.
Koma. We, tena ukome. Kipenzi cha kakako ni huyo mke mdogo, sio mimi. Alafu we ni mnafiki Wizo wewe. Yaani mawifi wote mmekaa kinafiki nafiki.
Mwanamke jeuri mtafutie mke mwenzie. Mbona mke mwenza?
Udugu wangu takutoa.
Haina shida shoga yangu, hata ukihamia mimi nitakaa nao watoto yaani mpaka usahau. Jamani, mbona raha. Mtu na udugu wake ndio hivyo. Mara tugombane mama, mara tuelewane. Mimi akilipa changu hapa. Na wasiwasi gani mimi? Mimi kwanza ninadaiwa tu nitarejeshwa.
Sawa. Saa ngapi?
Saa 2.
Mama. Hata kuniamsha niwe kazini jamani.
Ila na sikuvurugia usingizi wako kipenzi changu. Nalala jana umelala ukiwa umechoka.
Haya, sawa. Vipi lakini umeamka poa?
Yes, baby, niko poa sijui.
Niko poa. Basi ngoja niamke nikaoge. Baba sio niandalie nguo, nioshe nguo zangu. Sawa.
Dada!
Suzi.
Dada! Njoo fanya haraka.
Suzi. Dada wa kazi gani hapa?
Ingia.
Shikamoo dada. Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Chukua nguo kabatini mumnyoshe shemeji yako haraka haraka, shachelewa pata kwa kazini.
Dada, nitoe nguo gani?
Mpaka hapo ulipo unashindwa kujua kwamba huyu mtu nikichukua t-shirt hii nikachukua suruali hii akivaa atapendeza aonekane muonekano kwenda kazini. Au kadeti hii nikimvalisha na hii shati anakuwa na muonekano kwenda kazini. Sasa endelea kusimama hapo mpaka mimi nije nikuoneshe kwamba anatakiwa vae hii na hii hapa ndio aende kazini. Sawa?
Hivi Suzi.
Nonsense.
Uko sawa kweli wewe?
Method, tatizo ni nini mume wangu?
Kwa huyu dada ndo akuniandalia mimi nguo.
Mbona unapenda sana kuwa na complication? Kuna tatizo gani? Kwani yule mwanamke? Eh?
Umeona sasa hapa wewe? Siku ukiwa na mimba eh? Ehe. Umeona? Umeona? He?
Basi hizi usiku sana.
Yaani hao watoto hao wana taabu.
Wanapiga kelele mpaka sasa hivi hivi, wazazi wao hawasikii kweli?
Yaani kitu ambacho nimejifunza hapa mtaani kwako, hawa watoto,
Kwani umemute? Usipokee.
mke wangu, najua anachokihitaji. Alafu sitaki kupigizana kelele na mtu sasa hivi. Huu wakati ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Nipokee, mwisho wa siku tuharibiane siku. Sitaki.
Basi naomba mimi akipiga tena nipokee.
Shika. Nikikujibu vibaya, sitaki ulalamike.
Alo Datatu.
Mimi na wewe hatujuani umamani wala ubabani. Hatujakutana kwa bibi mzaa baba wala bibi mzaa mama. Haya, huyu dada mimi na wewe unatoka wapi? Tena sitaki kuongea na wewe. Mimi nataka kuongea na huyo msukule wako.
Amesahau simu nyumbani, hayupo.
Kasahau simu nyumbani eh? Sasa nisikilize vizuri. Wewe mwanamke mwenye sura nzito kama makande aliyokosa viungo. Mwambie huyo mpuuzi mwenzio, mimi niko hospitali, mtoto anaumwa na hapa sina hata 100. Sijui unanisikia?
Inahitajika kiasi gani?
Hata 30,000 naweza ikatosha.
Inatakiwa kiasi gani na nitume kwa namba gani?
Jamani mdogo wangu. Tuma kwenye namba hii, jina itakuja Tatu Matope. Sawa? Asante mdogo wangu eh. Jamani, Mungu akubariki udugu wangu, shoga yangu. Mungu akaongeze pale ulipopunguza mdogo wangu eh. Asante.
Amina.
Utume na kutolea mdogo wangu. Udugu wangu mwenyewe huyo.
Haya, sawa.
Haya, baadaye. Asante. Haya.
Mbona mpole tena?
Amna mume wangu. Tuliishi wapi?
Rais mwenyewe nimempenda. Nimeshangaa kwa namba ipi tuma.
Dada. Dada. We dada.
Jamani. Mbona muita kama mwizi hivyo? Unashindwa kumuita vizuri?
Sasa saa ngapi?
Saa 4 usiku dada.
Unafanya nini?
Niko hapa nakusikiliza.
Namaanisha kule chumbani unafanya nini?
Nilikuwa nimelala.
Seriously? Umelala? Hmm? Yaani mimi nimekaa hapa, hata kitanda changu hakijatandikwa, mwanaume wangu aende kupumzika, unaniambia umelala?
Hey, Suzi.
Mume wangu Method, please. Ninapokuwa naongea na binti wa kazi, naomba uniache. Acha nimalizane na huyu paka shume. Umjui wewe? Afu unaongea bado umesimama hapa, eh? Au unatafuta kisha cha kwenda kuzungumza huko?
Hivi Suzi, ni kweli kitanda cha kulalia sisi unataka akatandike yule binti wa kazi?
Ni pati ya majukumu yake. Anatakiwa afanye kazi zote za humu ndani. Hilo nalo pia ni kosa kumwambia Suzi akatandike kitanda.
Kitanda tunacholalia sisi.
Mume wangu Stamili ameletwa humu ndani kufanya kazi. Hajaja kupamba maua humu ndani. Amekuja kufanya kazi. Kutandika kitanda ni moja ya majukumu yake. Sijaona tatizo mimi. Ni kazi yake.
Na hilo nakosea?
Swaiba, jirani, Abu fungulie mlango, acha tabia mbaya.
Abu hayupo mami. Jaribu kugonga chumba cha pili, mimi mlangoni mkubwa siwezi kufungua.
Abu, we Abu, kuna vibaka huku jua sasa hivi usiku. Njoo nifungulie mlango jirani yangu.
Jamani, nimekwambia Abu hayupo, mlango mkubwa mimi siwezi kufungua.
Abu haupo na wifi baada wewe kwa videbu wewe. Ah, unapenda sana. Unapenda. Abu aflodi na umbea. Kile kidebu chako cha pale nimekikuta kibebambiwa hapo uchochoroni. We Abu wewe. Abu unajifanya umelala uitiki. Fungulie mlango. Au umelala chumba cha pili baada ya mpangaji mpya na idebu wako. Yaani wewe azoazoa. Yaani wewe zoazoa.
Unataka kuniambia nini? Abu malaya.
We Abu. Abu afu yule debu wako tulienda kutoa bahari yule. Yule Abu nimemkuta yupo na yule rafiki yako bodaboda. Abu mimi nilikwambia marafiki sio wa kuwatambulisha madebu. Abu kaniona mimi chizi. We Abu wewe. Abu fungua leo nina umbea wa moto. Mahindi kwanza yameisha. Jirani mahindi yameisha. Abu wewe ni zingatia wachumba 30. Abu. Leo dalala nje. Leo dalala nje. Umbea wote. We Abu. Afu Abu nimesikia serikali inasema ukitembea na mwanafunzi jela, achana na yule mtoto. Atakupeleka polisi. Abu fungua huku kuna vibaka ujue. We Abu, wewe Abu.
We misikio uli hapa. Mama yako hajachanga hata 100. Uliambiwa baraka la uloo tu toto lake linavyokula ovyo.
Kwanza huyu mtoto mamake kachangia hela leo huyu.
Chabutu.
Haya, acha ugali hapa.
Hajatoa hata 50.
Wewe, haya. Haya, mpeni maji anayo.
Mkubwa. Mkubwa kitu gani? Mbona kuna mambo ya ajabu mkubwa bwana?
Mpeni maji anayo, mamake hajatoa hata 100 huyu. Anayo akalale.
Bi mkubwa. Bi mkubwa mbona unafanya mambo hayo kama hayo? Usi malaika huyu bi mkubwa huyu. Sasa anachangia nini huyu mtoto?
Huyu naye kujifanya gana huruma huyu.
Hapo mwenyewe mwanamke ndo nini sasa? Kwanza mchongo wenyewe shilingi ngapi mnachanga?
Kila anaweka mkono wake hapa anatoa 2,000.
Kujifanya msamaria mwema huyu.
Toa 2,000 ndo wale.
Huyu malaika.
Kwani sina mamake?
Mbona mna roho ya kutu nyinyi?
Ah.
Sasa nyinyi mtaenda mbinguni kwa staili hiyo.
Tutaenda.
Shika hii hapa 2000.
Lete. Kiasi kitu hapo, lete 2,000.
Shika.
Haya ndo maneno sasa.
Shika 2000.
Ndio, lete.
Mjomba. Piga mechi.
We, stop. Nipe changu. Nilikuwa ninakusubiri kwa hamu wewe. Nipe changu.
Ndugu yangu, hiyo ndio salamu.
He, mimi nina undugu na wewe. Nina undugu na wewe. Salamu yangu mimi nakusaidia nini? Nipe hela yangu.
Kweli tulikubaliana nikitoka huko nikupe chako. Ungeniuliza basi mwenzio, muda narudi mdogo wako hapo katikati. Si nimekutana na vibaka hata siwaelewi wamenikwapua. Uone nilitoka na pochi iko wapi ndugu yangu? Iko wapi?
Kama sitaki matatizo na wewe Aziza. Ndio maana nilikwambia nipe kabisa changu. Mimi nanisubiri.
Hebu kwanza nye watoto nye. Nye watoto.
Unaniharibia safari zangu kabisa.
Nye watoto. Nye. Hebu nisikilizeni kwanza. Kila siku wawili nyie kugombana kwa sababu gani? Eh? Kila siku wawili nyinyi tu tuwasikilizeni kwa sababu gani? Mmeombwa nyinyi? Mmeombwa? Mmefanyiwa dawa? Sio wenyewe na baba yenu tuko kwenye starehe zetu, nyie mmejiingiza. Tuliwaita sisi. Kila siku hatusikilizi. Watu wenyewe bahati hamna. Mmechoka kama mpira wa makaratasi. Kila siku mko hapa hapa, mko hapa hapa tunagombea huu ugali wa kengele. Mnakela bwana.
Nilijua tu wewe unapenda kupendelea. Mimi nilijua.
Bi mkubwa. Sikilizeni.
Mwangalia.
Mama mmoja, baba mmoja, hawaelewani, akili zao haziko sawa.
Sawa kabisa mjomba. Yaani yuko sawa sawa. Yaani hawa baba moja mama moja, akili zao nimeamini haziko sawa. Sasa hapa tuchague moja. Tunakula ugali au wote tuukanyage huu? Wote tumalize, maana mimi kwenye kisongo mbingo za kula ndio mnaletaga mazogo kama haya.
Wewe baba yako ndo ana akili uko kwenye vita huko. Nyoo.
Tuleni ugali tuendelee.
Si ukanyage sisi tunakula.
Na ukanyaga kweli ujue tunakosa wote hapa. Usichukulie poa.
Kama tumechagua kula tule, sitaki kusikia kelele hapa. Watu ngo mingo zozote zile. Tupige menyu.
Sasa hapa napiga kelele nani? Si wewe mwenyewe.
Nishasema tupige menyu sister. Sitaki kelele.
Na leo tupo kwa ajili ya adhabu ya ndugu yetu ambaye anashindwa masharti yetu kila siku. Sawa? Na yoyote atakayeshindwa masharti yetu, adhabu inamuhusu. Na leo ni zamu ya mjumbe. Sawa? Lazima tukamwadabishe na atatukoma. Sawa? Lakini kila mtu atapita katika njia yake. Na muwe makini katika njia zenu. Sawa?
Abe dada.
Chukua hizo nguo kaziweke zifue. We dada, shika na hii.
Hey. Rudisha hicho kitambaa. Rudisha. Hivi Suzi una akili kweli wewe? Eh?
Kosa langu nini hapo Method?
Sasa unampaje hichi kitambaa huyu binti akakifua?
Kwani kisi ni kitambaa? Si ni nguo kama zilivyokuwa nguo zingine. Kuna shida gani dada akikifua?
Okay. Hii kitambaa ni cha nini?
Sasa kazi yake si unajua mimi na wewe humu ndani. Dada anajua kitambaa kina kazi gani? Yeye anavyoenda kufua anajua kabisa hiki kitambaa ni nguo kama zilivyokuwa nguo zingine.
Kwa hiyo unaona ni kawaida kabisa hiki kitambaa kakifua yule dada. Nisikilize, nitokee hapa kaniandalie chai. Nakwambia kaniandalie chai sasa hivi. Na ole wako uende ukamwambia yule dada. Maana kila kitu dada dada dada. Nenda kaniandalie chai mimi niwahi kazini. Stupid.
Oe. Pasi kalia. Pasi. Jamani, una nini we demu?
Mbona umekaa maeneo haya mtoto afu umepaki yani kama una mawazo yani nini shida?
Unasema
Nasemaje? Mbona umekaa hapa peke yako? Yani kama una mawazo hivi yani shida nini mtoto?
sijakuelewa vizuri, umesemaje?
Hapa umekaa, napita hapa mimi nakuona wewe. Umekaa hapa. Mimi nimetoka na mishe zangu. Nimekuta wewe hapa una shida gani? Mbona uko peke yako afu hivi? Shida nini?
Ya jana yamelala mpaka leo.
Mahindi.
Nini?
Yamelala mahindi au?
Hapana, mahindi tangia jana hadi leo sijauza.
Pole. Sasa unafanyaje hapa maeneo? Ndio unakaa peke yako hapa kwa sababu hujauza nikutie mipunga nini au?
Ndio wamekopa.
Ah, wamekukopa.
Nini?
Wamekukopa mahindi.
Hapana, wamekopa mahindi hawajalipa.
Sasa wapi hatuelewani wewe mtoto, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Yaani mtu anakukopa mwezi wa 6 mpaka unafika mwezi wa 12 deni hajalipa, ukimfuata anakuchapa.
Ah. Sasa sikiliza. Mimi nilishakwambia wewe achana na huu mchongo. Mimi nina mishi zangu, mimi napiga mishi zangu kibao yani mshikaji wangu. Napiga mishi kibao afu uhakika. Ah, mambo ya mahindi achana nayo. Wenzetu kwanza kuna wenzetu kuna dude nimesebenza haya mahindi achana nayo wenzetu.
Unasemaje? Wewe naye utakuja kusutu.
Haya.
Umejuaje kama Hadija chumba chake kina kunguni?
Mimi sijaongelea mambo ya kunguni bwana mtoto. Mimi nakwambiaje twenzetu tukasebenze, nikutie mpunga iwe fresh yani twenzetu.
We usiniambie.
Ndio.
Zubeda huyu huyu ndo kawa mganga.
Zubeda wa nini bwana? Nakwambia twenzetu wewe yani mamsapu ukasikie la nikupe mpunga mpukuchu yani fresh.
Sasa hivi ndo nimekusikia vizuri, unaenda kududulia ubwabwa eh?
Ubwabwa.
Twende nini?
Kwenye ubwabwa ndio umeelewa eh?
Nasema twende nikakuchukulia ni fresh. Bwana
Nakukubali.
unanikubali mimi eh?
Nakukubali mwanangu sana.
Ah, ushaanza kunielewa. Afadhali twenzetu tukachukue sikia.
Hauna hela?
Ah ah. Hela ninayo, sikiliza. Ili hapa mbala mimi nimelikomba huko maeneo. Simuliona? Ili hapa lenyewe. Twenzetu tukachukue hela huko.
Kwenye ubwabwa na jaba.
Ubwabwa. Mixa maharage.
Umeniokoa. Takutafutia kidemu kibachachali bachachali.
Acha ubwege demu wewe, twenzetu.
Hamna shida.
Sasa je, nasemaje?
Umesemaje?
Twende ukale wali. No problem.
Twende.
Manilisha nywele yako bana, tulia.
Alafu mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
He? Mke wangu, hatua tuliopo mimi na wewe kwanza kuombana tena.
Kwa hiyo nisikuombe wakati wewe ndo mume wangu?
Haya, nakusikiliza.
Kwa sababu mtoto anaumwa, alafu mama yake yuko busy. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimuuguze.
Naona sasa mke wangu nataka kuamsha kichaa yule mwanamke.
Kichaa tena? Sina mimi namshaji kichaa eti jamani. Hivi kuomba mtoto kumuuguza hiyo nayo inaonekana ni tatizo pia? Basi sawa. Mimi niachie mimi. Mimi nitaongea naye, akinikubalia sawa, akinikatalia pia sawa. Lakini nitafurahi akinikubalia mtoto aje hapa.
Sihitaji unishirikishe kwenye maongezi yenu. Chochote kitakachotokea katika majibizano yenu usije ukaniletea lawama.
Kwa kikubwa umeelezea mume wangu, mimi na shida gani? Mimi niachie.
Haya, unalolitafuta utalipata.
Nilipate wapi? Nimalize mfumo. Toa nifumue hata nusu nusu tu.
Sasa hapo nakufumua ukiwa hivi. Haya.
Vipi, mbona siku hizi upokee simu zangu kabisa? Tatizo nini mke wangu?
Alafu hebu jiheshimu na wewe. Mke ukeoa wapi na wapi? Ovyo. Nywele zile kama kachumbalia kwenye msiba.
Sasa unanitamkia maneno makali kiasi hicho. Sio vizuri mrembo wangu. Alafu wewe unajua wewe ndo piskali yangu. Mimi kwako sioni wala sisikii.
Alafu sikiliza nikwambie. Hayo mapenzi ya kuchikuchiotae ya Shorukani na Kajol huko India sio kwangu mimi. Mimi ukiwa na mimi ongea kama uko maskani na vijana wenzio, sijui umenielewa?
Okay. Tuachane na hayo. Kikubwa hapa nataka nikwambieje, kwa kama unakumbuka uliniambia kuhusu sherehe ile, ukahitaji pesa kwa ajili ya sare na kutunza. Kwa hiyo mimi nimekuletea sasa hivi. Na unajua nimefanya hivi kwa sababu nakupenda.
Asante baby, na mimi najua kama unanipenda, nashukuru. Asante. Nakupenda sana baby wangu. Yaani kukosa wewe si ningeumbuka mimi, ndio maana nakupenda. Yaani kwenye swala la Mwambite wewe hauna masiala kabisa. Kwenye swala la hela uko vizuri sana, nakupenda baby.
Hapo ndo unapotakiwa ushawishike kwangu. Uende ukaiambie familia yako kuwa nahitaji kukuoa.
Ndugu yangu, na ndoa tena. Unajua mwanangu Bogobogo akijua hili anaweza akakuumiza. Mimi namjua akishavuta bangi zake yule anakuwaje. Na wewe ndo gari langu la mshahara. Kishaumia mimi itakuwaje? Eh? Na wewe udongo kutoka Maka unafikiri akikuumiza itakuwaje?
Okay. Basi sawa. Mimi nimekubaliana na yote. Nakupenda na nitazidi kukupenda.
Na mimi nakupenda bibi.
Basi mimi nakupa muda, nenda kajifikirie.
Sawa. Nipe muda kulifikiria.
Sawa, nakupenda.
Sawa bibi. Basi mimi naenda.
Haya, uwe makini.
Sawa bibi.
Asikutongoze mtu yoyote.
Sawa bibi. Nipende kweli bibi.
Sawa.
Haya bibi, bye.
Haya, uwe makini.
Sawa bibi.
Kula vizuri ushibe. Kuna kazi nyingi humu ndani.
Usije kusema unanyimwa chakula.
Na wewe chai yangu iko wapi?
Unanishangaa nini sasa? Unajua wajibu wako? Si umwekeshe maji yako sukari?
Hemu acha. Nenda kaendelee na shughuli zako.
Sawa.
Suzi, hivi nimemuoa huyu dada au nimekuoa wewe?
Oh. Aliye na pete ya ndoa humu ndani ni nani?
Sasa kama unajua hilo, inakuwa vipi unamwambia swala la sukari huyu dada? Eh?
Method. Method. Una shida gani mume wangu? Kwani mimi kutokujua kipimo chako cha sukari ni kosa? Of course yes, sijui. Mimi najua natumia nusu, natumia robo, natumia kijiko kizima.
Hivi nikikuchiti nitakuwa nimekosea?
Cheating? Thubutu. Kwanza nikimshika huyo mwanamke, nitakachomfanyia hatokaa amini maisha yake yote. Guna. Si unavyojidanganya? Try me.
Yaani wewe naye, yaani unataka kujifanya unajali, eh? Kama ulikuwa unajali, kwani usingepiga simu toka asubuhi? Yaani sasa hivi ndio muda wa kuniuzia mtoto wangu kweli? Sasa hapo shoga yangu, udugu wangu. Sasa hapo ndio umeongea jambo la maana. Hmm? Na hivi leo nina shughuli. Haya, anakuja saa ngapi ili nikutumie boda boda? Kwa hiyo unataka kunifundisha mimi kulea uzao wangu, si ndio? Hatari ipi? Hatari ipi unayoijua wewe? Wewe ungekuwa unajua hatari ungekubali kuolewa mke wa pili wewe. Alafu unajifanya unajua wewe. Pumbavu ni hemu, achana na mimi. Alete ndio. Sasa ujifanya unajali jali hapa. Ndio uonekane, yani uonekane mwanamke bora, unajua. Anaitwa sijui ni nini boda hatari. Hatari? Shobo tu na watoto wa watu.
Halo bibi, mi mzima, sijui nyie mnaendeleaje na mtoto anaendeleaje kwa sasa? Sawa bibi, nitajitahidi. Sasa aliniambia atanikata shilingi 3,000. Sasa sijui kama kwenye mshahara wangu hela itatosha kununulia dawa za mtoto.
Wewe vipi, mbona unalia?
Mtoto wangu kijijini anaumwa. Na aliniambia ananikata pesa yangu ya mshahara. Kwa hiyo sijui kama itatosha kumnunulia mtoto dawa.
Anakukata kwa sababu gani?
Kwa sababu mboga iliharibika bahati mbaya.
Na kwa nini kiliharibika?
Kwa sababu sikupasha chakula, gesi imeisha.
Okay, basi namwacha kulia. Sawa. Kwa akakwambia atakukata shilingi ngapi?
3,000.
Acha kulia. Sawa.
Asante sana kaka.
Acha kulia sasa. Sawa.
Mungu akubariki kaka.
Sasa nisikilize mwanangu. Sawa? Unanisikia vizuri eh?
Sawa.
Unaenda kwa baba yako. Sawa? Unaenda kwa yule mama yako. Tena eti mama yako. Mpaka nataka nikute mama yako. Sio mama yako mwanangu. Yule ni mama wa kambo. Unaenda kwa mama wa kambo. Yule mama ana roho mbaya. Sio unanisikia mwanangu?
Ndio.
Mama ana roho mbaya yule. Kwa hiyo ukifika kule mwanangu, yani wewe kule akikwambia kitu goma. Sawa?
Sawa.
Asikutume tume ovyo. Sawa? Sijui akwambie sijui kaoshe vyombo, sijui kafanya wewe mtoto wa kiume. Nisikilize vizuri. Ukifika kule sasa. Akipika chakula chake sijui maugali manini, hakuna kula. Upo?
Ndio.
Mwambie mimi nataka taja yale mavyakula yenyewe, nataka kuku, sijui nataka chipsi, hivyo ndio vyakula mwanangu, babako pale anatafuta. Sawa? Wewe ndio mtoto, ndio mlisi wa pale.
Sawa.
Kwa hiyo unatakiwa ule vizuri, uvae vizuri na ukifika pale deka, yani kwanza kuwa jeuri. Sijui unanisikiliza mwanangu?
Ndio.
So naongea ingie hapa itokee, nisikilize kwa makini na nitakachokiongea ndicho kakifanya. Sawa? Kwanza ukifika pale mletee jeuri, asikudharau mwanangu, sawa? Yaani asikuchukulie poa kabisa. Sawa? Si unaona shangazi zako alivyo, bibi yako. Bibi yako si unamuona alivyo?
Naona.
Eh? Bibi amechachuka. Na wewe mtoto wa kiume usikae kizembe. Sawa? So unakaa kinyonge nyonge na ukikaa kinyonge anakuonea.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ehe. Na kutegemea jembe langu, au sio?
Unapata mahindi mahindi.
Ndio nataka hayo mahindi, ndio maana nimekufanyia hivi uje. Maana ningekuita njoo usingenisikia.
Baba shoga yangu.
Poa mzima.
Nini?
Mzima.
Nimepita hapo Uswahilini wapo wala kusema wambea.
Mimi sijali, mimi nishazoea, yani nishazoea. Sasa niona kila siku mimi nachezesha michezo, yani sifanani nao, ndio maana wanasema shoga yangu.
Nimuone niambie shoga yangu.
Na sasa kama mahindi shoga yangu, yewe mahindi ya leo au ya jana? Mahindi ya leo au ya jana?
Awe 200 siuzi, kipande shi 500.
Kwani mimi nimekwambia sijui bei? Mahindi hayo ya leo ni magumu au malaini? Nataka mahindi.
Sasa kama unataka hivyo niweke mtu wa sita.
Jamani, naona 300 tuelewana.
Kibwaji ulipe.
Nalipa.
Ulipe. Nige langu sasa hivi.
Babu, mimi sio shida zangu. Si unanijua mimi kila siku na miamala nyumbani kwangu.
Nini?
Kila siku nachezesha michango na michezo.
Anamba langu kwanza.
Kwenye jina lako nitakupa 200, nitakuongezea.
Wewe bwana.
Kwenye jina lako bwana, wewe vipi wewe?
Unaenda kuchukua.
Sina hela mimi, sina hela, sikulipi, sikulipi, sina hela, sina hela. Hii tunaelewa, sina hela, sikulipi. Na utajua mwenyewe.
Hakuna shida.
Nenda zako.
Nasubiri. Uje na wateja wengine waambie ya moto sana. Ngoja nikalie na kukalie.
Unajua kabisa leo ni siku ya kulala kwangu, ni zamu yangu. Unanijia saa hizi usiku. Kutwa nzima ulikuwa wapi?
Wewe tena umeshaanza. Mke wangu, nilikuwa najisikia vibaya.
Nimeanza nini? Alafu unajua usinijibu mimi hivyo wewe. Usinijibu hivyo kabisa nakwambia. Sasa nisikilize, toka humu ndani, nenda huko ulipokuwa. Rudi huko huko ulipokuwa mwanzo. Ama toka humu ndani.
Unasemaje wewe?
Toka humu ndani, sitaki kukuona.
Unasemaje?
Wewe vipi? Ondoka ndio. Niondoka ndio. Wewe vipi? Unataka kunipiga ili weje? Unataka kunipiga ili weje? Unataka kuniharibu sura yangu, si ndio? Unajua kabisa nina shughuli hapo kati. Alafu unanipiga, unanipiga, unanipiga nini? Nisikwambie ukweli. Kisa kukwambia ukweli. Wewe mwanaume wa design gani? Ondoka, sitaki kukuona humu ndani. Sitaki kuona ndio.
Unajua una adabu wewe.
Wewe baba, ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Sasa naomba nikufahamishe, mwenzio mimi sina adabu, sina heshima, sina nidhamu, sina kitu chochote kile. Upo? Na ndio maana hata siku ulipokuja kunioa, familia yangu walifurahi sana, vigelegele kwa wingi, kwa sababu walijua umewatua mzigo. Upo?
Nitakurudisha kwenu.
Ati mimi yani nitoke humu nyumbani ende? Nisikilize nikwambie, yani humu ndani mimi ndio nimefika, sipatoki. Uje askari, uje mgambo, lije bulldozer, sijui lije nini, mimi hapa ndio nimefika. Yani mimi na hii nyumba hii.
Kama bibi kizee na uchawi.
Mama Shabani, sihitaji zogo, naomba nipumzike. La sivyo nitaondoka hapa.
Sasa unanitishia mimi kuondoka? Nenda. Nenda tena, nenda sasa hivi. Upo, ukitoka nami natoka. Tena kwa taarifa yako, katikati kuna shughuli, kuna kamziki leo. Nataka nikali, yani nikasasambue. Tena unachelewa, nyanyuka, ondoka. Ah, nini? Yes! Uende mpaka nenda. Ondoka uniumize, uniumize nini?
Nitakuumiza wewe Mama Shabani.
Toka, niache, niache, uniumize kitu gani?
Nitakuumiza.
Ondoka, kwani nisikwambie ukweli? Toka. Wewe vipi? Sitaki kukuona humu ndani nimekwambia. Na ukiondoka, niache!
Nitakuumiza wewe.
Niache nimesema ondoka, unataka kukuona. Na natoka, nimekwambia natoka, sibaki humu ndani.
Mke wangu, mimi nipo nje.
Leo unasema upo nje? Sasa na ili baridi na mbu hapo nje kweli jamani. Kwani usije nyumbani? Kwa nini usije nyumbani tu?
Sasa mke wangu nikisharudi huko zitakuwa matatizo, na unamjua wewe mwanamke ni mkorofi. Alafu unajua leo ni zamu yake.
Sasa mme wangu, eh? Kuliko ukae hapo nje, ni bora uje huku, mimi nakuonea huruma.
Mimi nitajua cha kufanya.
Beka, mimi sipendi. Yaani kama inashindikana naomba uje nyumbani.
Bye, usiku mwema, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama Shabani, nifungulie bana.
Sasa hivi shikamo.
Leo utanipa kodi yangu.
So kweli hilo haliwezekani. Mimi zamu ya usafi nimemaliza juzi, sasa hivi zamu ya mtu mwingine.
Unajifanya uelewi?
Wamekudanganya. Mimi nilisema wanaume wanunue mifagio, wanawake si tutafanya usafi. Hapo kosa langu liko wapi? Hata wewe sema.
Nitakupiga makofi.
Hizo ndo busara. Ukisikia baba mwenye nyumba yetu ana busara, ndo hizo hapo. Kama unavyosema tuite wote kikao hapa tujue usafi wa nani.
Leo mimi nataka kodi yangu. Leo sitaki masiara, nataka kodi yangu leo. Leo nataka kodi yangu.
Nasema
Nitakutia makofi.
hakuna tatizo. Mimi hivyo vitu napenda. Napenda sana amani. Amani ni kitu kizuri sana.
Nitakutafutia wauni wa kufanya kitu mbaya.
Sasa hapo si ndio unakuwa umemaliza kila kitu? Hapo ndio unakuwa mwenye nyumba uliokamilika ili watu wawe safi kabisa. Tuite hicho kikao, mimi sina tatizo.
Unajifanya uelewi?
Hapana, hapana, mimi maindisikopeshi. Leo biashara imekuwa ngumu sana, ila nakupa ofa, nakupa ofa. Nisaidie kufungua ndogo, fungua, nisaidie. Unaona alivyododa, chukua mmoja uonje, shika. Nisa mchoyo na utu na roho nzuri, chukua hilo hapo laini laini. Naona utaki. Oh, unakataa ofa, unakataa ofa jamani, baba mwenye nyumba anakataa ofa.
Nitakufungia mlango na kufuli mpaka unipe kodi yangu.
Ndugu wa mama mmoja mbona hatuelewani? Ndugu wa mama mmoja mbona hatuelewani? Kesho tukifa sijui atatuzika nani.
Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Naomba uniambie. Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Namba ya bwanangu kwenye simu yako umefuata nini? Alafu mwanamke ulivyokuwa huna haya, eti umemsave danga.
We vipi? Kwani si mlishaachana au?
Nyie watoto, leo mnagombea nini tena? Hizo kelele nje kote wanakusikilizeni nyie. Mnaongea nini humu ndani? Mnachogombea nini? Eh? Mnachogombea nini?
Mama, ongea na mwanao. Kachukua namba ya bwanangu kwenye simu yake yangu afa na mzefu danga. Nitamvuruga mwanao mama. Mama mimi sipendi.
Hivi na wewe tabia gani hiyo? Si dada yako huyu. Kwa nini uchukue namba ya bwanake uisave kwa simu yako danga? Ulikuwa na maana gani? Msichana ufai kwa kuuzwa wala kwa kuwekwa bondi wewe. Akili mbaya kama kunywa maji ya chooni. Sasa sikiliza nikwambie Aziza. Humu ndani kila mtu ana bwana wake. Aziza, mimi ukinichukulia bwanangu mimi nitakuwa sikuelewi. Aziza, nitakuwa sikuelewi kabisa nakwambia. Tutasauliana humu ndani, mama nani mtoto nani. Nadhani umenielewa.
Ndugu anapogombana, shika jembe ukalime, wakipatana chukua kapu ukavune.
Mke wake Beka. Jamani.
Ka mume wangu.
Nini?
Hivi ni Beka au Bakari jamani? Jamani, umesahau hata kwenye cheti chetu cha ndoa. Eh? Jamani, umeandika wewe ni Bakari, sio Beka. Ndugu yangu utakujifanya mzungu.
Tatu Matope, kumekucha shoga yangu. Haya tuonane udugu.
Udugu wangu. Pita pita basi baadaye na wewe. Saizi asubuhi asubuhi yote hii. Jamani.
Nilikwambia nini kuhusu kukopa? Ha?
Jamani. Kwani mume wangu mimi nimekopa mkopo gani lakini? Hivi viudiudi vinini ndio vitu ambavyo unasema mimi nimekopa hivyo?
Mama Shabani, naomba tuelewane basi. Nilishasema sihitaji mikopo ya aina yoyote hapa ndani.
Sasa kwani bibi mimi nimekopa jamani?
Sasa hiyo ni nini?
Sasa huu ni mkopo nao.
Ni nini huo?
Hivi si yani kiperfume.
Kama sio mkopo amekuja kufanya nini hapa? Amekuja kufanya nini kama sio mkopo?
Jamani, tangu umenikataza mume wangu nimeacha kukopa, kumbuka. Sijakopa kausha damu, sijakopa sijui vikoba, sijakopa. Kote huko mimi nimeacha, nimekusikiliza mume wangu. Nimekopa hivyo vitu vidogo vidogo navyo kiperfume, viudiudi sijui vinini nini ndio unaanza kuniwakia mimi nimekopa nini?
Mama Shabani, nimekuzuia mikopo ya aina yoyote hapa ndani. Mimi sihitaji hiyo mikopo. Tuelewane basi Mama Shabani, usinivuruge unajua.
Ila mume wangu una kitu. Wewe una tatizo gani? Una shida gani wewe mwanaume? Hivi mimi hii mikopo ambayo unanikataza hivi, hii kitanda tungelalia wapi? Hiki kitanda kimetoka wapi? Hiyo kabati imetoka wapi? Hiyo kochi, hiyo sofa, sijui nini vitu vingine vimetoka wapi kama sio mikopo? Alafu sasa hivi unaniambia nisikope nini?
Alikuruhusu nani kukopa? Kwa hiyo mimi nalalia kitanda cha mkopo.
Cha mkopo ndiyo.
Umemaliza deni?
Sijamaliza bado.
Hiyo pesa unatoa wapi?
Jamani, mimi nacheza upatu. Upo?
Hiyo upatu ni nini? Si ni mikopo?
Upatu. Wewe mbona unanang'ania kwenye mikopo? Nimekwambia huko mimi nimetoka sikopi. Wewe vipi? Mbona unalazimishisha?
Mama Shabani, tutagombana Mama Shabani.
Kweli wewe mwanaume sijui ukoje. Yaani mimi hapo tu ndo yaani hapo tu mimi ndo unaponikwaza. Tumekaa vizuri mume wangu, tumeongea vizuri, unaanza tena kuingia sijui masuala nini na nini. Ili mradi tu mimi nikasirike. Alafu baadaye mimi uniambie mimi ni mkorofi.
Wewe ni mkorofi kwa sababu hutaki kusikiliza. Nimezuia mikopo, sitaki.
Sasa mimi sijakopa, nimekopa nini? Hivi perfume jamani ndio vitu vya kusema nimekopa.
Ni mkopo ndio.
Viudi hivi ndio vya kusema nimekopa bana, mimi niache basi.
Huo ni mkopo.
Mkorofi. Yaani kidogo tu mtu hata usikae kwa amani, usikae kwa amani, usikae nini, mradi tu uone wenzio.
Sasa nani nikakwambia ulale? Hebu amka huko kapike chai, ni asubuhi. Amka.
Lakini wewe baba, mbona wewe ni mkorofi wewe vipi lakini?
Ndio uamke sasa ukapike chai.
Basi basi.
Wewe Stamili. Stamili! Hivi akili zako ziko sawa? Nakuuliza wewe, akili zako ziko sawa?
Kwani kuna nini tena?
Kuna nini tena? Huoni kama unaniunguzia nyumba wewe mtoto? Hii nyumba ikiungua unajua gharama yake? Unaweza kulipa? Hata ungefanya kazi miaka 10,000 unaweza ukalipa?
Sasa mbona hamna hata moshi unaowaka dada, lakini mbona uko hivyo?
Stamili, unajielewa. Umeenda umeweka mboga jikoni, kwenye jiko la gesi. Unatoka nje kufanya shughuli zingine. Hakuna moshi huoni. Husikii? Stamili, unaniunguzia mboga huko ndani.
Dada, dakika 5 tu hizi nimeweka mboga itakuwa kwa jirani.
Hivi Stamili, unajua mimi sipendi kupumbavu.
Maji si umeacha. Na ukata kwenye mshahara wako mwisho wa mwezi.
Lazima jasho likutoke, kivumbi na moto, lazima jasho likutoke. Haya udugu wangu mie, Adija mtoto wa mzee Moto. Haya usiku huu udugu wangu wapi tena?
Wewe nao unaulizaga makofi polisi. Huu usiku kwetu si ndo mchana jamani. Kwani kazi yetu umeisahau? Sasa ndo kumekucha, ninaenda kutafuta riziki mkono upate kwenda kinywani.
Usiniambie. Haya, danga hilo leo unaenda kulidangia, umelipata nje ya mji, umelipata mtaa wa pili au hapa hapa mtaani kwetu?
Yaani mimi nipate bwana mpya niende hivi. Bwana hapa hapa tu mtaani ananani kanipigia kisimu nikasema ngoja tu.
We
Kwanza wewe ule Kisingei unamfahamu?
Kisingai,
Ndo huyo huyo. Si ushawahi kuchati naye yule, si danga lako wewe.
lilikuwa danga langu, nilishai kuchatwa naye, lilikuwa danga langu, sio danga langu bibi wewe.
Basi ndio yeye kanipigia simu vipi hapa maokoto yapo au ndo maana mambo ya longolongo?
Ndugu yangu, sijui kila mtu na riziki yake, kila mtu na bahati yake, ila kwangu mie Aziza Moto, nashukuru maokoto niliyapata.
We nawe unapopendaga kujisifia. Kwanza mtu wenyewe nyota yako unaijua kama ngumu, huna lolote. Yaani hapo kupenda taka kujipaga ubichwa. Oh, nani nilijua tu utasema hivi.
Wapi? Choyo tu.
Unasikia bi mkubwa? Mimi hivi vitu nataka niviweke vitu viwe sawa sawa. Kwanza umeona hichi kitu bi mkubwa? Hiki nitunzie hiki. Kuna sehemu nimekipiga hiki, kuna mwamba kajilengesha nikambambanya. Umeona hivi vitu? Hicho mtunzie nikikitaka tu nanipa kitu changu. Lakini bi mkubwa mimi nina idea. Nimekuja na mawazo. Unajua bi mkubwa, mimi kama bogobogo unajua nakuwa yani. Na kama nakuwa ile hata nikifanya ile vitu vya msingi hata ile mzee Moto mwenyewe hata ni understand, si unajua? Bi mkubwa mimi nina idea ya kuleta jiko humu ndani. Kuna mtoto mmoja mkali nimemuona da, akasema mtoto huyu lazima nikamweke kwenye familia ya Moto. Nikaona bora nikuchane bi mkubwa, nichukue baraka zako, huyu mtoto nije kutimba naye, niishi naye humu.
Ama kweli jamani, ukistaajabu ya Musa ya Firauni anakuja. Wewe bogobogo mwanangu mimi wa kuoa wewe.
Mimi bi mkubwa. Bi mkubwa, unajua mimi nishakuwa. Kwa nikisema vitu vyangu vya kusebenza mimi nakuwa na uhakika. Mimi mwenyewe mtoto naweza nikamtunza na nikalea familia yangu afu nikalee niko na wife to be. Hakuna ngendembo wala nini. Maisha yangu haya ya kusebenza mimi na uhakika mtoto mimi naishi naye. Alafu tunatoboa fresh kabisa. Wala ina ngongonzo bi mkubwa. Wewe tu mimi naomba baraka zako, ile mtoto nimchukue aje kutoa hapo kwa mzee Moto, mimi unipeleke geto la kule nyumba nitulie naye mtoto fresh bi mkubwa.
Maana wewe si mwanangu mimi. Sina kujua vizuri mimi. Maana wewe huna ganda, huna risasi. Sikutaka kunitia kaskazi hapo mimi na magharibi ya roho mamako. Eh? Atakula nini hapa? Au unataka kuja kumlisha jivu na mlale mtoto wa watu? Eh?
Sasa bi mkubwa ukisema hivyo, mbona matope yanakaa hapa bwana bi mkubwa? Tukisema ule ukweli, mbona matope yupo hapa na fresh tunasebenza hivyo hivyo done, na mimi demu wangu nakuwa namchangia kama ni buku mbili na mimi naongeza buku mbili na kwa buku nne. Mbona fresh tunatoboa maisha si ndo haya bi mkubwa?
Yule matope achana naye. Si unaona mume wake ana mwanamke mwenye hela. Kula yetu yenyewe hapa mpaka Aziza atoke akadange ndo tupate kula. Dija atoke akadange tupate kula. Wewe uende ukakabe tupate kula. Eh? Bado tu unataka kutuletea na mtu mwingine hapa hapa.
Bi mkubwa.
Nakwambia maneno yako usiniambie bwana, toka bwana hapa wewe.
Bi mkubwa, mbona matope yanaishi bi mkubwa bwana?
Nikajua unataka kuongea. Hebu toka bwana wewe. Fupi kama kitu cha kutwangia vitunguu saumu. Hebu toka. Usiniambie maneno yako mimi hayo.
Bi mkubwa mimi namleta mtoto. Iwe isiwe atakaa humu kwa mzee Moto. Kama wote tumezaliwa humu na tumeishi humu, na yule mtoto atakaa humu. Kama matope anakaa na mimi demu wangu anakaa humu.
Mimi nakwambia haji. Mimi nakwambia haji.
Tena nachukua geto lile pale na mweka demu wangu.
Nakwambia humu ndani haji huyo mtoto.
Bi mkubwa nakwambiaje, tutakuja kuuana zile ng'aa utazisikiliza ndani geto kwangu hizi.
Sawa, sawa.
Na wewe mwenyewe utakuja baridi.
Sawa. Mimi ndo biti moto, sawa.
Na mimi nitaona.
Sawa, kama mimi ndo misezi moto, mimi ndo nimeongea hapa, haji mtu hapa. Ala, kwanza kukuletea nini mimi hapa? Visigino kama unarudi nyuma.
Nige chuma yangu. Nige
Shika, shika.
chuma yangu. Nataka kunipiga.
Shika.
Baridi.
Umtambie nani hapa we? Nataka kutusumbua hapa. Kwa kipi kwanza?
Kwa wadosi nipite, kwa mashua nipite, kwa masela nipite, kwa wajanja nipite, kwa mastadu nipenye. Kama oya vipi sister?
Niache. Nimevurugukiwa hapa niache.
Bibi mbona haya inakuwa vipi hiyo?
Yaani kakaangu, yule Kisinyaisi unamjua?
Kisingeli sio mtoto bisho huyo.
Huyo huyo. Nimekaa zangu hapa nimenyosha miguu, nimeshiba ugali chali, kanipigia simu. Oh, Dija Moto uko wapi? Zangu nyumbani nimepumzika. Njoo, nije wapi? Oh, njoo magetoni. Vipi una shilingi ngapi? Oh, si nini? Nikawa ile bei tumekubaliana. Ndio nilivyotoka sasa leo damani bango la bwana. Nikitoka huko nichukue vinyama vangu nusu, vishombo tuje wenyewe tulimbuke kimwaka. Mguu nikatoka pa mguu mosi mguu pili paka ule bwana kakaangu. Nimefika kwa yule bwana kakaangu mpaka nikataka kuangalia kama kafunga kamera kilichonikuta. Bwana yule mama aliniweka kwenye ndoo za maji. Akaniweka kwenye meza kioo tumevunja. Akaniweka juu ya friji. Hata kulipandisha juu ya bati nikamwambia wewe sio fundi mimi koma. Ndi.
Ah, sister, huyo kakuchezesha nusu uwanja huyo.
Alafu sasa nikwambia sasa, oh mimi sina ndo kutumia. We! Unitumie kwenye simu. Ndio hapo sasa nilipoanzisha timbwili. Yaani nikasema kweli nguvu asili, nikalichukua TV tena. Nikabeba pasi, nikataka nibebe na dressing table. Ha? Nakwambia nakuitia mwizi, kaambia we! Ita uone nitakachokufanyia kama sijakutia aibu hapa. Nimemkomesha.
Hizi mali sio umezichukua?
Ndio.
Hizi mali za kwako, hizi mali halali yako na umetafuta kwa jasho lako sister.
Kabisa.
Ushanifahamu? Sasa nisikilize. Wewe hizi ziko kwenye utawala wako. Wewe unachotoka kufanya niachie mimi nikakutafutie hela. Wewe ulikadiria shilingi ngapi uchukue kwa hiyo namna gani vipi bisho?
Yaani hivi na flash nipe kama 200, 200, 220 hivi.
Moto kuwa serious mambo ya hela yako hivyo. Hii utapata laki 220, 220 unachukua nini sasa? Sisi vitu hiyo hapo hiyo.
Jamani kaka, kitu kipya kabisa ndio kwanza nimetoka dukani siku mbili hakina.
Ikishakuwa kwako sio mpya, sikiliza. Mimi blaza yako, mimi nitakutafutia hela. Hiyo nakutafutia 150 au 120. 20 nachukua mimi, 100 unachukua wewe. Twende tukatafute biashara, jambo liishi.
Sawa.
Wewe lete mimi, niaminie mimi sister. Wewe unakuwa na mapepe gani?
Yaani bongo bongo nakujua tabia yako. Nakujua.
Sikiliza sister. Mimi nitakutafutia, lete na hiyo pasi. Lete na hiyo pasi sister. Wewe unakana nini? Sasa sikiliza, tumekubaliana. Mimi nitakutafutia 120, 20 ya kwangu, 100 ya kwako. Kama kuniongeza ndio utajua unaniongeza kiasi gani kidogo tu, unajua.
Yaani hapo tena nikuongeze tena jamani, mbona una utu wewe?
Sasa mimi sina kutafutia hela sister. Mimi naenda kukutafutia hela. Kwa hiyo vumilia. Sasa sikiliza. Kaa hapa tulia, kama una bia zako chukua kunywa, hela inakuja. Kama una mikopo yako hapa kisha unamaliza. Fresh kabisa nakutafutia hela, tulia.
Haya, nitafanyaje tena? Sawa.
Mhm.
Karibu mume wangu.
Suzi,
Abe mume wangu.
saa ngapi saizi?
Saa 5. Ya, saa 5 usiku.
Sasa mbona kitanda kipo kama nilivyokiacha saa 1 asubuhi?
Hapo hapo ndo nilikuwa nakusubiria Method. Wewe si ndio umemwambia binti wa kazi asifanye kazi humu ndani? Matokeo yake ndo haya. Hata kitanda tu hakijatandikwa. Kosa langu nini hapo?
Suzi,
Sio kutandika tu. Hata chakula humu ndani leo tunalala njaa.
una nini wewe? Eh?
Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Iya, iya kinyamsisi. Iya, iya. Mama Kulwa, tunamtaka mwanao wa kwanza.
Hapana. Mwanangu wa kwanza amtegemea, mchukueni wa mwisho.
Hapana. Si ndio? Ndio.
Sisi tunamtaka mtu alionona. Na yule mwanao wa kwanza kipenzi ndio amenona. Sawa? Na wewe umempata kumtoa? Tunajua mumeo huwezi kumtoa na nguvu nyingi. Hata sisi tumemshinda, si ndio?
Ndio.
Tunataka hata rafiki yako kipenzi, rafiki yako wa damu, sisi anakubaliwa, si ndio?
Ndio.
Hiya hiya kinyamsisi, hiya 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 kinyamsisi, hiya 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 kinyamsisi, hiya hiya. Na imani umetuelewa. Na ukishindwa kumtoa, adhabu yako itaendelea, si ndio?
Ndio.
Mpaka utapompata mtu wako.
Bebe baby. Hani. Mke wangu. Mama moto mke wangu.
We nani unanisumbua saa hizi?
Ah, ni mimi kipenzi cha roho yako, mume wako kipenzi, mahabuba nyongo mkaliaini, Jaja hapa.
Lakini si tumeonana mchana wewe.
Sawa, tumeonana, lakini unajua wewe mimi napenda uwepo wako mamangu. Muda wote mimi na enjoy nikiwa karibu na wewe.
Hivi Jaja, mbona umekuwa msumbufu sana we mtoto? Eh?
Kwa romantic basi.
La Ukonga la Temeke ulitaki?
Okay. Baby. Honey. Chuchu chuchu.
Ah, sema umekuja kufanya nini saa hizi?
Unajua tokea mchana mpenzi wangu mimi nakupigia simu zako, lakini wewe upatikani, upokei. Sasa nikasema nije hapa nijue tatizo nini.
Matatizo gani? Kwa hiyo kama ungenikuta ninaumwa, ungeita ambulance hapa nipeleke hospitali au?
Hapana, basi usiwe mkali. Kitu kizuri ni kwamba nimekuja na surprise. Nina zawadi nzuri sana. Yaani na imani kabisa ukitoka ukiiona tu, moyo wako utafarijika mpenzi wangu.
Kweli?
Hey baby.
Basi nakuja baby.
Nichumu.
Mwa.
Asante.
Nakuja baby, maana mimi nakujua surprise zako wewe.
Mashallah.
Nakupenda eh?
Ah, nakupenda pia.
Haya nakuja.
Yaani mimi kwako sioni sisikii. Ah, piskali yangu. Njoo nang'atwa na mbu baby.
Nakuja baby.
Aya.
Subiri kidogo nakuja.
Ah, furaha yangu hiyo.
Nyewe. Oya Mwalupango. Vipi mzee baba?
Karibu.
Asante mzee wangu. Nimekuja kumcheki huyu bidada mwenye biashara zake. Yupo?
Wewe kama nani?
Mimi kama nani vipi mzee wangu? Mimi kama nani? Mimi mtu wake mimi. Mimi mtu wake kitambo yani ndio nimekuja kumcheki nijue kama kashinda salama na vipi afu nichukue time zangu. Kwani kuna shida gani mzee wangu?
Mbona unapiga kelele? Baba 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 baba. Hauni kumbe speaker uongee.
Kile speaker nini? Yaani mimi unipe speaker wakati mimi nakuulizia nimekuja kumcheki mtu wangu yupo au hayupo? Si ndio unaniambia mzee wangu au vipi? Mbona nichukulia baridi mzee wangu? Acha kuniletea ujanja.
Sasa nakwambia yupo ndani, nimefunga mlango na kufuli, atoki anipe kodi yangu.
Ah, unamdai kodi sio? Kwa hiyo kumdai kodi ndio kama ile namna gani vipi umemfungia kufuli au vipi?
Hii nyumba yangu mimi.
Sasa sikiliza, mimi nataka nimcheke mtoto nimalizane naye.
Atoki.
Kwa sababu gani sasa babu?
Mimi ndio mwenye nyumba, nadai kodi yangu.
Wewe hiyo kodi unamdai shilingi ngapi hiyo kodi? Mbona unaongelea ongelea kodi mzee? Mwenye nyumba abwati we vipi babu? Mwenye nyumba anabwata?
Mwenye nyumba batu eh?
Ndio unabwata nini sasa?
Ah.
Mwenye nyumba apigi kelele kama wewe, we nyang'oro nini wewe?
Unanitania eh?
Nakutania nini baba? Unamdai shilingi ngapi mtoto ni mgomboe?
60,000.
Unamdai shilingi ngapi?
60,000.
60,000 ndio unapiga kelele hivyo? Hiyo kweli unamdai? Mzee vipi sasa? Sasa mimi namlipia mtoto wa kike, mimi namgomboa. Wewe unaita mambo ya dharau. Chukua hii 25 mwachie mtoto asikie raha geto.
25,000 unanitania mimi? Sichukue 25,000 mimi.
Si mzee wangu unataka nini babu? Mimi sina kupunguzia deni babu. Au si unalipwa? Watu wanatafuta hela babu. Chukua hii 25, zuia mwachie mtoto wa geto, mfungulie geto mtoto wa kike asikie raha ndani kwake. Au vipi babu? Mbona unaleta mambo ya nyang'oro?
Kwa hiyo utakumchukua kwa hela hiyo ndogo. Wewe kijana nijiangalie.
Upati kitu.
Nakwambia kijana jiangalie.
Nigee mtoto niondoke naye, upati kitu.
Jiangalie kijana.
Nigee mtoto niondoke naye.
Wewe usiona mimi mzee, nitakudunda. Wewe unanitania mimi.
Ah, mzee unatafuta matatizo na wauni au vipi bwana eh? Si ndio manake? Sasa sikiliza baba. Hii kodi we upati, Alafu nigewe mtoto wa kike mimi nichukue naye time kwa sababu mimi mwenyewe nina kwetu. Mimi mwenyewe nina kwetu, alafu nyumba fresh mtoto wa kike anaweza kaisha alafu baridi. Hamna noma lolote nakwambia mzee wangu. Nigewe mtoto wa kike niondoke nao.
Sasa hapa atoki.
Atoki kwa sababu shilingi 60 yako. Kwa sababu shilingi 60 yako, huyu mtoto mimi anatoka, mimi namchukua.
Ndio. Atoki.
Mzee wangu. Mzee wangu.
Unanitania?
Oya. Oya mzee.
Nakuuliza unanitania?
Mzee utanipeleka jengo baya ujue. Mzee usitafute matatizo na wauni mwanangu.
Usinione mzee, nitakudunda kijana.
Yaani wewe unipige mimi?
Nitakudunda.
Babu, oya mzee. Mzee utanipeleka Segerea ujue, nakwambia kweli, utakanyaga kwa wauni ujue. Mimi sina itikadi hizo ujue. Kama wewe mchawi ujue mimi nitakufa na wewe ujue mzee wangu.
Oho.
Nipishe nimchukue mtoto. Mzee nitakutia kichwa ujue, mzee nitakutia ndosi, nitakutia ndosi. Mzee nitakutia ndosi wewe, nitakutia bonge la ndosi ujue. Babu wewe. Babu nuksi wewe.
Samahani kwa kila kilichotokea jana mke wangu.
It's okay, honey. Nisipokusamehe wewe, nitamsamehe nani mwingine mume wangu?
Asante sana. Nakupenda sana kipenzi changu.
I love you more, husband.
Kweli. Ninataka ubadilike, Na kama hujui kupika au na kazi nyingine za nyumbani, nikupeleke basi hata kozi.
Please, I promise you, mume wangu, nitabadilika. Nitakuwa mwanamke yule unamtaka wewe. Okay, babe?
Okay. Nashukuru kusikia hivyo. Basi mimi ngoja niende nikaoge. Naomba uniandalie nguo. Pigie pasi ili mradi mimi niweze kwenda kazini. Okay?
Kuandalie.
Don't bother, okay? Leo nataka tu nivae simple. Naomba utaniangalizia ile shati yangu ya black and white. Yeah, na ile suruali yangu nyeusi. Okay?
Okay. Ndio sikoje vile. Tasizungumza. Ngoja niulize Stamina.
Umeanza sasa. Kwani unashindwa kwenda kutafuta? Kuna kazi gani kuitafuta?
Method mume wangu. Mimi nitaweza kwenda kutafuta kitu ambacho hakizungumzi, hakina mdomo, hakipumui. Really?
Unanikosea sana. Hivi unaona kwamba ni sahihi, eh? Kila kitu kukifanya yule binti, Kila siku binti yeye anaingia kwenye chumba chetu. Unadhani ni sahihi hiyo? Eh?
My soul. Kwani binti akija akatafuta hizo ngumu mimi nikazinyosha, kuna tatizo gani mume wangu? Mimi sioni kama kuna tatizo.
Suzi, wapo wanawake wengi huko nje. Wanatafuta yani angalau wapate faraja kama hivi. Wanatafuta mwanaume angalau wapate faraja kama hii ambayo unaipata wewe. Lakini wewe jinsi tunavyoishi hivi maisha yetu, unaona ni sahihi kweli?
Method. Mbona unapenda sana makelele mume wangu? Maana imeisha kuwa ni shida, Suzi hiki, Suzi kile, Suzi hiki, Suzi kile. Kwa nini lakini?
Baby, I'm telling you once again. Muogope sana mtu anayelalamika kwenye mapenzi. Siku akikaa kimya, ujue kwamba ameshafanya maamuzi na kumbadilisha inakuwa ni ngumu.
Wow. So what is your plan? Your plan ni kuwa mke mwingine?
Nothing. Nimekuambia tu.
Method. Nakupenda mume wangu. Nakupenda.
Hodi.
Karibu ndugu, tupo.
Yaani hata usingesema karibu. Mimi ndo nishafika hivi. Kwa hiyo umeona umng'ang'anie yule bwana ulale naye mpaka leo, na ukijua kabisa jana ilikuwa zamu yangu. Ulikuwa unamaanisha nini?
Mbona hajalala hapa na amekuja huko?
Kwa hiyo sasa umeona unitukane, unaniona mimi ni chizi, si ndio?
Kwa mimi sina akili vizuri. Nitoke huko kwangu nije hapa niseme yule bwana hayupo wakati alikuwepo nyumbani.
Sio vizuri. Kwani uone kama kuna mtoto? Kwa nini usiongee taratibu?
Mtoto haya, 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 nenda kule. Nenda, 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 nenda. Haya, ameshaenda mtoto. Tuendelee sasa kutupiana hayo maneno. Kwa hujanijua eh?
Sipendi maneno. Sipendi makelele na wewe. Alafu kama unajua kabisa kwamba mume wetu hajalala kwako wala hajalala kwangu, kwa nini tusimtafute tukajua ana shida gani?
Upendi makelele. Si ndio? Mimi ndo naitwa Tatu Matope. Upo nyonyo? Yaani hizi kelele utazisikia sana. Upo na nitakuchafua ukikaa vibaya.
Tatu. Unajua unanikosea sana.
Nakukosea nini sasa? Nimekukosea au nimekwambia ukweli? Eh? Alafu wewe mamako alikuzaa ili uje uolewe mke wa pili. Mke mwenza. Si ndio?
Wewe unataka kujua upande wangu wa pili, si ndio?
Upande wako wa pili upi? Wa kanga au wa batiki?
Naomba uende nyumbani kwako. Toka nyumbani kwangu.
Okay, na mtoto wangu ama naondoka mwenyewe?
Kwani ulikuja naye? Yeye alikuja kivyake, ataondoka kivyake. Na wewe ondoka kivyako.
Nilijua tu, nilijua. Yaani mtu mgumba, yaani mwanamke mgumba akipata nafasi ya kupata mwanaume mwenye mtoto ndo anaitumia ile nafasi sasa. Huyo mtoto unamuona kama almasi. Au sio? Ondoka mtoto wangu, baki naye.
Halo? Ndo nimefika kwenye hichi kichochoro hapa. Ndiyo, nimepaona. Ah, jamani. Mfanya tu utoke, maana huku kwenu jamani ni hatari. Naweza nikakabwa muda wowote ule. Aya, poa. Shoga yangu. Yaani sijui ni kitu gani kimekuleta. Umetoka kule ushuani. Unakuja kufanya nini huku?
Maisha rafiki yangu. Si unajua kabisa kwamba mimi mume wangu sitaki ajue kama ninamaliza urithi. Hivyo namchunguza kidogo kidogo nimfahamu.
He? Kumchunguza ndo kumchunguza mwaka mzima. Ina maana mpaka leo mjajuana tabia?
Hana shida. Ila mimi nimeolewa ukewenza. Kwa hiyo lazima kuna vitu niviweke sawa kwanza.
Mtu achane na hizo kwanza, nimekumisi.
Mbona tuachane nazo? Maana mwenyewe nimekumisi rafiki yangu, nimekumisi sana.
Hem, niambie kwanza, sasa hivi una watoto wangapi?
Naye mmoja. Shabani.
Na mama.
Njoo.
Hey.
Umeona kijana wangu?
Hujambo?
Jambo, shikamoo. Marahaba. Mimi naitwa Aunty Anastasia.
Siku nyingi unamleta kula cheze na wenzie.
Nitamleta wala usijali. Shabani mwanangu, unaweza ukaenda.
Sawa.
Una mtoto?
Ninaye ndugu yangu, ila nimezaa na mume wa mtu.
Mume wa mtu? Shoga una moyo. Unazaa na mume wa mtu?
Ndio hivyo shoga yangu, nimepata mume wa mtu, yakatokea kutokea, ndio hivyo na mtoto wangu.
Haya, kama uogopi mume wa mtu.
Mbona tunatishana shoga yangu?
Wewe si umeamua kuzaa na mume wa mtu?
Mama, kaa vizuri na mama Shabani. Alichokifanya leo kiukweli mimi sijapenda. Wewe ulienda kufanya nini kwa mke wangu? Kwa nini umeenda kufanya fujo?
Hivi mwanaume una akili vizuri wewe? Nani aliyekuambia hizo taarifa? Mimi nimetoka hapa nimeenda kumuona mtoto wangu. Eh? Mtoto wangu anaumwa yupo kwako. Kwa hiyo mimi nisiende kumwangalia mwanangu?
Kwa hiyo kwenda kumuona mtoto ndo ufanye fujo. Mama Shabani, unajua fika yule mwanamke ndo anayetulisha hapa, ndo anatoa hela, anatoa kila kitu.
Hebu koba we. Ishi hapo hapo.
Hivi malijali wenzao wanapita nje huko anakusikia kama unatamba kabisa, yule mwanamke si mndani anatulisha, anaishi mkeo, ana kila kitu. Unatamba kabisa, una akili kichwani kweli wewe? Tizame kwanza uwalaza wake ule kama uwanja wa ndege.
Kwa hiyo mama alichokifanya mama Shabani ni sawa tu.
Ila nawe umekosea. Kilichokufanya utoe miguu yako hapa mpaka kwa mwenzio kule kwenda kufanya nini? Wakati unajua yule mwanamke hapa sisi ndio kila kitu. Kula yetu, vaa yako, kila kitu. Yule mwanamke. Kilichokutoa kwenda huko kwenda kufanya nini kote huko? Tizame na sura yake ilivyokuwa kubwa kama baraza la Maulidi. Tena nimewachoka. Mnanikwaza. Mnapangwa sasa hivi mwende mkapange huko, muondoke hapa ndani. Mnanichosha sana. Waone walivyozofika kama wamekunywa mafuta ya taa.
Kama unataka kumuona mwanao mimi nitamrudisha hapa.
Sasa unanitishia au? Mrudishe. Mlete. Hii nyumba ni ya bibi yake. Eh? Hapa kuna bibi yake, kuna shangazi zake. Shida iko wapi?
Sasa ole wako uje ufanye fujo tena nitakuvunja miguu.
We, nipige. Si ushazoea ukorofi muda wote, nipige. We vipi unafikiri mimi nakuogopa kwamba yani ukiongea we? He. Hili jamaa afu likorofi linapenda muda wote liangalie likorofi korofi tu. Afu mama huyu mwanao huyu. Linapenda ugomvi tu muda wote.
Wow. Mambo. Kwa kweli hii hapa mimi ndo napenda. Sina kana dadako hapo. Enjoy.
Naota au?
Familia yangu kwa raha kabisa. Ametulia yani sawa.
Dada, mvue shemeji yako viatu. Mvue, unashangaa nini? Ukimvaniza kumvua hivyo viatu, mvue na shati. Si unamwona amelewa? Ili apate hewa. Unashtuka nini?
Dada, sijakusikia vizuri. Unasema nimvue shemeji shati?
Ndio kilichokushtua? Mimi nikahisi sasa muone kitu cha ajabu kwenye viatu humo. Ndiyo, mvue shati, mvue viatu. Ukimaliza kalala naye uko chumbani kwako, sawa? Mimi siwezi kulala naye ananuka harufu ya pombe hivi. Chumbani kwako kule sikuna feni. Ukifika fungua feni spidi ya mwisho kabisa, sawa? Mlaze kitandani kwako, mlale wote huko, sawa? Umenielewa?